Leo nataka kuzungumza na wanandoa, hasa pale mambo yanapokuwa magumu. Ni ukweli usiopingika, kila ndoa ina nyakati zake ngumu. Hakuna ndoa ambayo haipitii magumu. Kila ndoa ina nyakati ngumu, na kila wanandoa wamewahi kupitia vipindi vigumu kwenye ndoa. Ni kitu cha kawaida, ni kitu kinatokea. Lakini leo kuna kitu ambacho natamani niseme na wanandoa. Maamuzi ya ninyi kuingia kwenye ndoa mliyafanya ninyi wawili. Yaani ninyi wawili peke yenu mkiwa na Mungu mkafanya maamuzi na mkakubaliana kwamba sisi tunaweza tukaishi pamoja na tukawa mke na mume. Yaani hayo maamuzi mlifanya ninyi wawili peke yenu. Hapo baba na mama hawakuwepo, hata sisi wachungaji hatukuwepo, na wala hakuna rafiki alikuwepo. Yaani maamuzi mliyafanya ninyi wawili. Sasa nataka kusema nini? Kuna ndoa ambazo zimefika hatua ambayo ni mbaya sana. Yaani pamoja na kwamba kila ndoa huwa ina nyakati za misukosuko, lakini kuna ndoa zimefika hatua mbaya sana. Unapoona ndoa imefika hali ambayo haiwezi kupata ufumbuzi kabisa kwa namna yoyote ile, bado maamuzi yarudi kuwa ya kwenu ninyi wawili. Ndoa nyingi zinapata changamoto sana kwa sababu wanafikiri kuna mwamuzi atakaye kuja kuamulia kwenye ndoa yao. Ndoa mlianza ninyi wawili, mambo yanaposhindikana kabisa, wa kumaliza tena ni ninyi wawili, sio mtu mwingine. Yaani nimegundua watu wengi ndoa inapowazidi na wanaposhindwa kubaki kwenye ndoa, anajaribu kutafuta mahali pa kuangushia jumba bovu. Yaani ni kama anatafuta nani wa kumbebesha ile dhambi. Yaani hayuko tayari kuibeba dhambi ya kuachana na mwenza wake. So anajaribu kutafuta hii dhambi nimbebeshe nani, ili hata akiachana moyoni mwake awe na faraja kwamba nimeachana kwa kauli ya mchungaji, nimeachana kwa kauli ya wazazi, nimeachana kwa kauli ya mshenga. Nisikilize, wazazi, mshenga na wachungaji sio wenye maamuzi ya mwisho kuhusu ndoa yako. Wenye maamuzi ya mwisho kuhusu ndoa yako ni wewe na mume wako au mke wako. Juzi nimekutana na mtu mmoja kwa njia ya simu, akanipigia simu, na kwa nasibu nilikuwa karibu sana na simu yangu. Alipopiga tu mara moja nikaitika. Akanisalimia, akaniambia, Pastor Leah, nimekufuatilia, unafunza mambo ya ndoa. Mungu akubariki, nina jambo nataka unishauri. Nikamwambia naam, karibu niweze kukushauri. Kwa hivyo nilikuwa namsikiliza kwa makini kwa sababu moja ya watu ni waumini wa mambo ya ndoa, mimi ni muumini wa mambo ya ndoa. Napenda sana kuona ndoa zinakaa vizuri. Napenda sana kuona ndoa zikiwa na amani, kwa sababu najua ndoa ndiyo kanisa liloanza nalo Mungu pale Edeni. So tukiwa na ndoa zenye afya, tuna kanisa lenye afya na tuna taifa lenye afya. Kwa hivyo nikamsikiliza kwa umakini mkubwa sana. Wakati alipoanza kueleza situation yake, alianza tu kwa kusema, Pastor Leah, mume wangu anataka kuniua. Aliposema mume wangu anataka kuniua, mimi nikashtuka kidogo. Unajua ukisikia kuua si kitu kidogo, yani kuua ni kitu kikubwa sana. Nikamuuliza anataka kukuua kwa namna gani? Akaniambia yani amejaribu mara kadhaa kunipiga na vitu kama chuma, wakati mwingine hushika hata kisu, ananitisha kwamba ipo siku nitakuchinja wewe. Alafu akasema yani nimeishi kwenye hayo mazingira kwa muda mrefu sana, lakini ninavyoona mwisho wa siku huyu nia yake ni kuniua tu. Pastor Leah, wewe unanishauri nini? Sasa pamoja na mimi ni muumini sana wa mambo ya ndoa, lakini kwa kweli mimi sio muumini wa watu kufa. Yani mimi sio mdau wa mtu afe kwa sababu ya ndoa. Hicho kitu mimi sikubaliani nacho. Kwa haraka haraka tu nikamjibu kirahisi, nikamwambia na kushauri ondoka haraka iwezekanavyo, halafu muendelee kusovu jambo lenu mkiwa mbali kabla hajakuua. Akaniuliza, sasa mchungaji, unaposema niondoke, hivi watoto wangu atalea nani? Unaweza ukaona hiyo picha? Yaani tena mimi nimeonekana ndio tatizo, kwamba mimi ndio ni adui wa watoto wake, sitaki watoto wake walelewe. Kwa muda nikakaa kimya kwa sababu nilishindwa kwa haraka haraka nimjibu nini.
Kabla sijazungumza akaendelea kusema, katika kitu nimekikataa kwenye maisha yangu ni watoto wangu kulelewa na mama wa kambo. Nikamwambia basi endelea kulea mpaka pale atakapokuua, basi utaendelea kulea watoto wako. Mwisho wa siku akasema, lakini ataniua kweli huyu, ni mjinga, hana akili, mume wangu kwanza ni mlevi, akilewa anaweza akaniua. Sasa kwa kufupisha tu nataka uelewe nini, huyu kwangu hajafata ushauri. Yaani huyu amekuja kunisumbua akili yangu. Kwa sababu mimi wewe huwezi ukaniambia mtu anataka kukuua alafu unaomba ushauri. Hiyo ni akili kweli? Mbona huo ni ujinga? That's why maandiko yanasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Mbele ya kifo wewe unaomba ushauri. Yaani unaomba ushauri gani kama unaona mtu anataka kukuua? Yaani unachoomba ushauri kwao unataka si tukwambieje? Sasa nikagundua watu wengi kwenye ndoa zao hawako tayari kuondoka yeye kama yeye. Anatafuta aondoke aseme Pastor Leah aliniambia niachane na mume wangu au mke wangu. Sasa nimerudi kwenu kukwambia mwanandoa, mambo yakiwa magumu kwenye ndoa, maamuzi fanya wewe na Mungu. Rudi kwa Mungu. Kwa sababu mnapokujaga kwetu wachungaji unasema Mungu amenionyesha huyu ndo mke wangu. Na mwingine anasema Mungu kanionyesha huyu ni mume wangu. Sasa Mungu aliyekuonyesha kwamba huyo ni mume wako anayetaka kukuua huyo, rudi kamuulize Mungu. Kile Mungu atakujibu fanya, hata kama jamii haitakuelewa. Kama Mungu atakwambia ondoka, ondoka. Kama Mungu atakwambia baki, baki. Kile Mungu atakwambia kifanye. Na wakati mwingine kuna maamuzi ukiyafanya jamii sio rahisi kuelewe, lakini kama we na Mungu mmeelewana, basi inatosha, fanya hayo maamuzi. Wakati unaona mambo ni magumu kwenye ndoa, wa kumuuliza na mwenye majibu ni Mungu. Kwa sababu mimi ukija kwangu nitakwambia ondoka, nataka kukuua. Mchungaji mwingine ukienda kwake atakwambia vumilia mpaka kifo kikutenganisha. Yaani ndio hivyo, utakutana na majibu ya namna hiyo, ambapo hayo majibu yote kwa mtu unayepitia wakati mgumu si majibu yatakayoweza kukuvusha au kukusaidia. Lakini Mungu ana majibu ya nini ufanye. Kwa unapoona mambo yamekuzidi, rudi kwa Mungu aliyekupa ndoa. Hakuna mshauri anaweza kuisimamisha ndoa yako, hayupo. Ndoa itasimamishwa na ninyi wenyewe wawili kwa msaada wa Mungu. Kwa hiyo kama kuna washauri wa ndoa ni ninyi wawili. Kama kuna waombeaji wa ndoa ni ninyi wawili. Kama kuna watu wa kupalilia na kutunza hiyo ndoa ni ninyi wawili. Lakini msitafute kwenda kwa wachungaji, oh sasa mimi huyu mume anataka kunichinja, au mimi huyu mke anataka kuniwekea sumu. Rudi kwa Mungu. Kile Mungu atakwambia fanya. Amen. Asante sana.